Jamani, mnaiona nywele hiyo? Hii ni selfie ambayo nimesuka curly crochet. Rasta nilotumia ni hii hapa selfie kutoka Darling Tanzania. Na mimi jina langu ni Farida Othman. Karibuni sana kwenye madarasa yetu. Tumekuwa tukiwafundisha vitu vingi sana hususan katika swala zima la urembo na ususi kwa ujumla. Ninachokifanya hapa, nitaanza kwa kusuka nywele yangu ya mikono kawaida kama hivi ambavyo unaona. Lakini baada ya hapo nitakwenda kuonyesha ile hatua ambayo itafuata. Na mara nyingi huwa naambia kwamba unapojua kusuka nywele ya mkono ni rahisi sana kuwa na uwezo wa kusuka nywele nyingi mbalimbali. Kwa hiyo kama wewe ni msusi, jitahidi kujua kusuka njia tatu kama hivi ambavyo unaona. Ukiangalia mimi mistari yangu imebanana vizuri kwa sababu natakiwa nisuke mistari ambayo ni smart ili hata nywele ya juu ije kuwa na muonekano ambao utakuwa ni mzuri zaidi. Okay. Sasa kwa wale ambao mnahitaji kujifunza kupitia magrupu yetu ya WhatsApp, unachotakiwa kukifanya ni kwamba hapa kwenye hii video gusa button iliyoandikwa subscribe, alafu gusa hiyo alama ya kengele upande wa chini hapo, alafu like na comment katika video hii. Namba yangu ni hii ambayo unaona kwenye screen, kisha nitumie screenshot WhatsApp kwenye namba ambayo unaona kwenye screen. Nitakuunga kwenye magrupu yetu bure kabisa. Utakutana na wasusi wenzio, umejifunza kusuka, utatuma feedback yako, tutarekebishana, tutaendelea kuelekezana. Sawa sawa. Okay. Upande wa nyuma nitaenda kuzungusha nywele yangu kama hivi ambavyo unaona, kwa sababu upande wa nyuma sio nani sana. Sitasuka mistari kwa sababu ya nywele ambayo naenda kuisuka. Lakini zipo nywele zingine itanibidi upande wa mbele mistari, upande wa nyuma mistari, afu zije zikutane upande wa katikati. Kisha utashona kama hivi ambavyo unaona. Niliwaambia nasuka curly crochet ambayo rasta ambayo naitumia mimi ni selfie kutoka Darling Tanzania. Nitakwenda kuonyesha rasta yangu upande wa mbele hapa, alafu tutaendelea. Okay. Haya, sawa. Rasta nayotumia ni hii. Umeona nimeikata, alafu nitaichambua. Nitaichambua size ambayo ni nyembamba. Wewe utaangalia na size ambayo unahitaji. Unaweza kuwa unahitaji size nyembamba, size kubwa kubwa, kwa wewe mwenyewe utaangalia, alafu hapo utanirudia kwamba unasuka size gani. Ukitaka size kama ya kwangu utalazimika kuichambua kama hivi ambavyo unaona. Okay. Sawa sawa. Haya. Tuende sasa kichwani. Tutatumia sindano ya crochet. Utachomeka sindano yako kama hivi, utachukua nywele yako, funga mara ya kwanza, mara ya kwanza hivi, funga na mara ya pili ili kuifanya nywele yako iwe imara zaidi. Baada hapo tutakwenda kutwist nywele yetu hivi ambavyo unaona. Okay? Kama una mteja na mpo wawili watatu, unaweza kama mmoja anatumia sindano ya crochet, wengine mna twist. Kwa hiyo huwa zinachukua muda mfupi sana, hazichukui muda mrefu, ni rahisi kwa sababu pia hii nywele tumeikata. Utaangalia na mteja anataka size gani. Kama atakuwa anahitaji size ambayo ni ndefu, ina maana kwamba utakachotakiwa kukifanya ni kusuka nywele ambayo ni ndefu. Okay? Lakini mimi leo nimesuka size ambayo ni fupi, hii ambayo unaiona. Kwa hiyo nitaenda nikibadilisha badilisha size ili watu wote tuweze kuona size gani ambayo inakaa vizuri. Kuna mteja mwingine atataka nywele ndefu, kuna mwingine atataka nywele fupi, sawa sawa. Kuna mwingine atahitaji size ya kati, lakini pia upande wa rangi, rasta ya selfie ina rangi nyingi sana. Kwa hiyo wewe una uwezo wa kwenda kuchagua rangi kulingana na mteja wako ambavyo atahitaji. Ukihitaji rangi kama hii ya kwangu sawa, na size kama hii pia ni sawa, na muonekano mzuri. Lakini pia kila mtu ana chaguo lake, sawa sawa. Pia kila rasta ina muonekano wake. Kuna moja ya 900, kuna nyeusi, kuna moja ya 33, kuna moja ya 30. Kwa rangi zipo ni nyingi. Kwa wewe utakwenda kuchagua rangi kulingana na mteja wako, sawa sawa. Haya. Nitatumia muda mwingi kuzipangilia nywele zangu. Sitosuka haraka haraka sana kwa sababu usipoipangilia nywele vizuri hauwezi kupata muonekano ambao ni mzuri. Sawa. Okay? Tunaelewana?
Haya. Nitaendelea kusuka nywele yangu. Jamani, wale ambao mnahitaji mafunzo ya live, sisi tunawakaribisha sana katika chuo chetu cha urembo na ususi. Sisi tunapatikana Dar es Salaam, Tegeta Nyuki. Namba zetu ni hizo ambazo unaona kwenye screen. Tuna ada kuanzia 300,000 mpaka 600,000. Kwa wale ambao mnatokea mikoani, hosteli zipo. Hosteli zetu ni kuanzia shilingi 100,000. Karibuni sana sana sana. Namba zetu ni hizo ambazo pia unaona kwenye screen. Sawa sawa. Okay. Haya. Taendelea kuisuka nywele yangu and then nikishapangilia upande wa nyuma kote, nitachoenda kufanya nitarudi upande wa mbele. Okay. Nitarudi upande wa mbele alafu nitakwenda kuonyesha ni kitu gani ambacho mimi ninakifanya. Umeona ninavyoitwist nywele yangu? Umeona? Sawa sawa. Kwa hiyo kama uko peke yako na unatakiwa kuchambua nywele, unatakiwa kutwist, basi vyema nywele yako ukachambua nywele zako nyingi ukaziweka. Kwa hiyo ukija kichwani wewe ni unasuka tu. Nilikwambia nywele tunatakiwa tuipangilie sana, kwa sababu kuna nywele ambazo zinatakiwa zije upande wa pembeni, zingine zije pembeni, zingine zielekee upande wa nyuma. Ndicho ambacho nilikuwa nakimaanisha ukiangalia kwenye hii video yangu hapa. Okay. Haya. Kwa baada ya kujazia kote, nitajazia hapo upande wa nyuma, utaenda utaiprune nywele yako kuibalance vizuri. Baada hapo, naomba nikuonyeshe ile ambayo itakuwa ni final touch kwa siku hii ya leo. Naomba nikukumbushe, jina langu ni Farida Othman. Kujiunga kwenye magrupu yetu ni bure kabisa. Gusa button iliyoandikwa subscribe, njoo WhatsApp na screenshot nitakuunga. Huu ni muonekano wa mwisho. Hii nywele ni nzuri sana. Rasta nilotumia ni selfie kutoka Darling Tanzania. Sasa wale ambao mnahitaji makeup, simple makeup tunafanya ni shilingi 25,000, namba kwenye screen. Wale ambao mnahitaji kujiunga na mafunzo ya live, tupo da Tegeta Nyuki. Sasa yeah. Okay, mimi niseme asante na endelea kujifunza nasi. Nikukumbushe tu usiondoke bila kusubscribe channel yetu. Karibuni sana kwenye mafunzo yetu, tutakufundisha vitu vingi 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 mno. Asante na kwaherini. Bye bye.